Wakati ukitafakari hayo ya pombe ya viroba, tugeukie sasa katika taarifa nyingine ambapo mkuu wa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam Alli Hapi ametangaza vita dhidi ya wavuvi haramu na kuteketeza zana za uvuvi haramu zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 60.
Mkuu huyo wa wilaya ametangaza vita hiyo baada ya kuanza ziara yake ya kukagua na kuhamasisha shughuli za maendeleo katika kata 10 wilayani humo pamoja na kupata taarifa za watendaji juu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika maeneo yao. Tujiunge na mwandishi wetu Doreen Mlai kwa taarifa zaidi.
Wakati vita dhidi ya dawa za kulevya ikishika hatamu nchini, serikali kupitia makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan imetangaza vita dhidi ya uvuvi haramu iende sambamba na vita ya dawa za kulevya, na agizo hilo limeanza kutekelezwa katika wilaya ya Kinondoni, ambapo mkuu wa wilaya ya Kinondoni Alli Hapi amekabidhi majina ya wavuvi haramu kwa jeshi la polisi ili waweze kuwekwa na kufikishwa kwenye vyombo vya dola kwa kufanya uvuvi haramu kwa kutumia mabomu, sumu pamoja na nyavu ndogo.
Yeyote mwenye zana za uvuvi haramu, milipuko, nyavu, mikuki, ajisalimishe mwenyewe. Bila ya kufanya hivyo, popote alipo hayuko salama. Na leo hii nitavikabidhi vyombo vya ulinzi na usalama baadhi ya majina ya vinara wa uvuvi haramu wanaotuhumiwa, ambayo wananchi wametuletea kwa mapenzi na nia njema kabisa.
Ziara hiyo imemfikisha mkuu wa wilaya katika shule ya msingi Kiumbageni na kukuta darasa la kwanza chumba kimoja wanachanganywa wanafunzi 162 kutokana na upungufu wa walimu.
Hali kama hii haikubaliki. Kwa hiyo mimi nasema, naagiza inapofika Jumatatu aletwe mwalimu kumsaidia huyo mwalimu wake.
Sawa. Katika shule ya sekondari Mbweni Mpiji, mkuu wa wilaya amezuia mkandarasi aliyejenga msingi wa nyumba ya mwalimu mkuu kulipwa fedha za ujenzi shilingi milioni 12 baada ya kushtushwa na gharama hizo na kuagiza TAKUKURU ichukue hatua.
Fanyeni uchunguzi, itisheni huo mkataba na michoro ya hili jengo, tujue makadirio yalikuwa na thamani ya kiasi gani, na je, ina uwiano na thamani halisi ya hiyo fedha?
Wakati huo huo, mkuu wa wilaya amefanya mkutano hadhara na wananchi wa Mbweni na kusikiliza kero za wananchi.
Mimi kero yangu, ninanyanyaswa kijinsia na mwenyekiti wa mtaa wetu, ambavyo imetokea wiki iliyopita. Tukawa tuko kwenye mpango wa kupewa maji, wakaja mafundi Dawasco ili waje kuniwekea maji. Mwenyekiti wa mtaa akaja akawazuia, akawaambia mnamwekea maji kwa mpango upi? Kwa sababu anatakiwa alipie 100,000 ya kuvusha barabara.
Tatizo nilienda pale kwa mwenyekiti nikaambiwa hiyo hiyo 100,000, lakini mimi nilitoa 70,000. Mpaka leo hii sijatendewa haki.
Ulipewa risiti ya
Sijapewa risiti aina yoyote ile.
Na hapa mkuu wa wilaya anatoa agizo la serikali la watendaji kuwajibika kwa ajili ya wananchi.
Nimetoa maagizo watendaji wote wa mitaa na kata na maafisa ugani, ni marufuku kukaa ofisini wiki nzima. Lazima watenge muda waende kwa wananchi wakatatue kero za wananchi. Huyu mtu mbabe, huyu mwenyekiti leo kwa kweli mtaondoka naye kujibu maswali ya msingi ya malalamiko na manyanyaso wanayoyaeleza wananchi. Kwa hiyo leo naomba mwende naye kuanzia sasa, aende akapumzike huko ambako utatolewa msaada.
Doreen Mlai, TBC, Dar es Salaam.